Mwezi wa Quran na Al-Ustadh Shabih Albidh.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Tuko katika mwezi mtukufu ulioshuka Qur'an. Mwenyezi Mungu alisema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba iloshushwa Qur'an, na Qur'ani imeshushwa katika tarehe 17, usiku wa tarehe 17 ndio iliyoshuka Qur'ani, ni usiku wa Badri. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika yetu sisi tumeteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo, katika usiku wa Lailatul Qadri ndio siku iliyoteremshwa Qur'ani katika Lauhul Mahfudh, ikaletwa ila samai dunia. Qur'ani yote ilishushwa katika Ramadhani kutoka katika Lauhul Mahfudh ikatika katika samai dunia, Baitul Izza. Kisha ikawa yashuka kidogodogo kwa hawadith, kwa vituko, inashuka kidogodogo kwa wakai, kwa mambo yanayotuka, inashuka kwa minasabati, inashuka kwa hukumu fulani, ikawa inashuka polepole, lakini Qur'ani yote ilishuka siku ya Ramadhani. Kwa hivyo siku ya kusherehekea Qur'ani kwa wingi, na siku ya kusoma Qur'ani kwa wingi, na siku ya kushikana na Qur'ani kwa wingi, ili tupate thawabu nyingi, ili tusherehekee siku za Qur'ani, basi ni Ramadhani. Kama tunavyosherehekea sisi birthday za watoto wetu, mazazi ya watoto wetu, kwa sababu ndio siku yake aliozaliwa, basi na Qur'ani birthday yake ya kusherehekewa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwe sisi tuisherehekea zaidi. Na Mtume swalla salam alikuwa akishukiwa na Jibril, akiletewa Qur'ani, akimfundisha Qur'ani mwezi mzima Qur'ani. Jibril akimshukia Mtume, kana yudarisuhu al-Qur'an, alikuwa Mtume akisomeshana wakisikizana na Sayyidina Jibril Qur'ani. Ule mwaka wake wa mwisho Mtume kufa, basi alikuwa Jibril akimshukia Mtume Ramadhani ile ya mwisho, alimshukia mara mbili, alimshukia zaidi manake ya kawaida. Ndio Mtume akajua hunu ni mwaka wake wa mwisho na ndio mwaka wake wa kuondoka duniani. Kwa hivyo ndio mwezi wa kushika Qur'ani. Na Qur'ani ukisoma Ramadhani thawabu zake zaongezeka. Siku hizi za kawaida Mtume akwambia ukisoma harufu moja una mema 10. Wala akasema sikwambia alif lam mim harfu, la, alif ni harfu, lamu ni harfu, mimu ni harfu. Sasa siku za kawaida ni 1 kwa 10, na Ramadhani huongezewa moja mpaka kwa 70, mpaka kwa zaidi ya 70. Kwa hivyo ukisoma harufu moja katika Ramadhani thawabu zake zawa ni nyingi zaidi. Na Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iqra'ul Qur'ana fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Tuisome Qur'ani, Qur'ani itakuja kutuombea shafaa siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume anasema al-Qur'anu wasiyamu yashfa'ani lil'abdi yawmal qiyama. Siku ya Kiyama Qur'ani itakutetea na somu itakutetea. Somu itamwambia Mwenyezi Mungu usimtie motoni huyu. Huyu alikuwa akifunga, huyu alikuwa akikaa na njaa, nimemzuilia kula na kunwa kwa ajili yangu. Basi Mwenyezi Mungu atamshifaia. Qur'ani itamwambia Rabbi, huyu alikuwa akikesha usiku kucha, alikuwa halali huyu akinisoma, basi mpate shafaa, utapata shafaa. Kwa hivyo soma Qur'ani, utakuwa wewe ni mwenye kupata shafaa na utetezi wa siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kila ukisoma ndio siku ya Kiyama ndio daraja yako, ile nyumba yako au na daraja yako ya mwisho ni kusoma Qur'an. Tambia ikra warqa waratil kama kunta fi dunya turatil, soma na upande, kila ngazi moja ni aya moja, gorofa ya pili ni ngazi ya pili. Fikiria lao leo Mwenyezi Mungu angalituwekea jambo kama hili mbele ya macho yetu, akatuambia njoo usome Qur'ani, kila ukisoma Qur'ani wewe utapata gorofa moja. Kama alhamdulillah, kila mwenye kusoma alhamdulillah ana gorofa 7, ana flati 7. Tungasoma Qur'ani ngapi au tungasoma sura ngapi na aya ngapi? Kwa hivyo itakuwa Qur'ani ukisoma waenda juu. Na yule aliyosoma mswahafu mzima, amehifadhi mswahafu mzima, na yule ambaye kwamba anasoma Qur'ani saa yote ile, basi itakuwa siku ya Kiyama akiangaliwa kama nyota iliyokuwa mbali iliyozama. Na Qur'ani siku za mwisho hizi na siku za akhiru zaman kutakuwa lazima kuna ihradh, kutakuwa tupatikana man aradha an dhikri, kuna watu wenye kupatia mgongo Qur'ani.
Hizi siku za mwisho ndio wale Mtume atakapokuambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wamewacha Qur'ani. Leo Qur'ani watu wenye kusoma kwa wapi? Majumba mengine hata asikitika mswahafu hawana. Majumba mengine miswahafu yako lakini yamewekwa hata ameshika na vumbi, kwa sababu hakuna mwenye kusoma Qur'ani kama ile. Majumba mengine mtu asubuhi awasha TV yake, awasha redio yake, asikiza miziki, asikiza habari za ulimwengu, lakini watu wa nyumbani hakuna mtu anayoshughulika kushika mswahafu asome Qur'ani. Leo Qur'ani imekuwa ni kitu kimeachilizwa. Zamani ukipita ndani ya nyumba utasikia watu wasoma Yasin, wasoma Idha Waqaati, wasoma Qur'ani, wazee, kina mama, vijana, kila mtu na mswahafu wake. Huyu ambaye ni mswahafu wa baba, huyu ni mswahafu wa mama, huyu ni mswahafu wa kijana. Leo iko wapi? Hakuna mwenye mswahafu. Bali ukienda ukialikwa kama mwalimu kwenda kusoma dua nyumba nyingine, utaambiwa hatuna miswahafu, ngojea twende kwa jirani tukakuulizie kama ana mswahafu jirani tukuletee. Unaletewa mswahafu kutoka nyumba kando, nyumba ya jirani. Zamani ulikuwa ukitoka wewe ukipita madukani, kila mtu amewasha kaseti ya Qur'ani, au mzee amekaa mswahafu na mswahafu wake ndani ya duka yasoma Qur'ani ndani ya alfajiri. Leo tutapita maduka ya Waislamu hakuna Qur'ani, bali wengine ni taarifa ya habari, watakujua ulimwengu uenda vipi, ulimwengu wasema nini. Ndani ya magari yetu ya Kiislamu, ikiwa ni matatu, ikiwa ni mabasi, zombo za usafiri, utasikia asubuhi alfajiri ya Fatah ya Razak, Waswahili wanakuambia wakati unaomba Mungu akufungulia unataka riziki, zimetiwa nyimbo za mapenzi au nyimbo zisizoeleweka za midundo za waimbaji tofauti. Kaseti za Qur'ani haziwekwi tena ndani ya magari. Na hili Mtume alibashiria kwa kiyama hakitosimama mpaka mtu ataona kusoma Qur'ani ni aibu, ataona ni ar. Sasa wewe uonekane uko ndani ya gari umetia kaseti ya Qur'ani, au gari yako umewasha Qur'ani, au kwa ndani ya gari watu wasoma Nation na Taifa na Kenya Leo, au na Taifa Leo, sijui Kenya Leo hiyo, wewe uko pale umeshika mswahafu wasoma. Watu wote watakuwa shangaa kuangalia wasoma nini. Wewe baada ya kujua habari za ulimwengu uliokuwa nao, watakujua mambo ya akhira. Utakwenda leo wewe kwani huko wewe bwana? Hapo kwamba tuisahau akhira yetu. Qur'ani ndio kila kitu kimekusanywa, na hii ndio ile hijrani iliyotajwa ni hini, na hii ndio iradhi, ndio hini. Kuipatia mgongo Qur'ani ni kwa sisi hatuisomi, ni kwa sisi hatuifuati, kwa sisi hatuitekelezi. Zamani maswahaba alikuwa mtu hasomi aya 10 akaweza kuongeza aya nyingine 10, ila zile 10 za mwanzo amezifuata. Qur'ani ilikuwa mtu afuata asoma aya 10 azifuate azitekeleze, kisha ingeze aya 10 nyingine asome aya 20. Leo Qur'ani tumekuwa sisi tumetupa Qur'ani, tumesahau, tumeweka kwenye mgongo. Na hili Sayyidina Ali alitabiri, asema kutakuja wakati hakutobakia katika Uislamu, lam yabqa min alislam illa ismuhu wala min alqurani illa rasmuhu. Utabakia jina Uislamu, ule ni Ali, ule ni Muhammad, ule ni Abubakar, ule ni Uthman, lakini Uislamu hakuna. Ule ni Zainab, ule ni Khadija. Na Qur'ani itabakia na miswahafu, wenye kusoma hakuna, wenye kuifasiri hakuna, wenye kuifuata hakuna. Leo wasomaji wapi? Leo wenye kujua tafsiri wako wapi? Leo wenye kuitekeleza Qur'ani wako wapi? Leo Qur'ani hatuifuati wala hatuisomi wala hatuna haja nayo. Na bali wengine watakuwa ni wale ambao ruba qari al-Qur'ani wal Qur'anu yal'anu. Wengine watakuwa wanasoma Qur'ani lakini Qur'ani yamlani yeye, kwa sababu akisoma anasema ala la'natullahi al-kadhibin, laana Mwenyezi Mungu ya warongo, mrongo ni yeye. Ala la'natullahi ala dhalimin, laana Mwenyezi Mungu ya madhalimu na dhalimu mkubwa ni yeye. Itakuwa ile Qur'ani inamlani na yeye mwenyewe hata hajijui. Kwa hivyo tusike Qur'ani, tusome Qur'ani, tuwe ni watu wa Qur'ani, tutasoma mtana na usiku. Watu wa nyuma waliopita walikuwa wakisoma Qur'ani katika hali nzito. Ukisikia Sayyidina Uthman anataka kuuawa, ameringizwa, ameuawa, na yeye wasoma mswahafu, yuko katika Qur'ani. Temu ile mtu ana temu gani kusoma Qur'ani? Lakini alikuwa na temu ya kusoma Qur'ani. Walikuwa Sayyidina Uthman akihitimisha kila wiki mswahafu mmoja. Leo wako wapi? Waambie Imam Shafi alikuwa akihitimisha kila siku mswahafu mmoja. Kila siku akihitimisha mswahafu mmoja. Ramadhani akihitimisha miswahafu miwili kila siku. Ramadhani ikimalizika amemaliza miswahafu 60.
Leo wako wapi? Waambia Sayyidina Uthman akiswali witri kwa Qur'ani mzima. Leo Qur'ani tumekuwa sisi tumegura, Qur'ani tumekuwa sisi tumeiwacha, na hichi ndio kitabu kilichotuachiwa sisi, ndio Qur'ani, ndio kitabu alishushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio muujiza yenye kubakia, na ndio uongozi juu ya umma. Leo umma Qur'ani watu hawajui, na wengine wako leo watu wamesoma, pengine alhamdulillah amemaliza vyuo vikubwa, ana shahada kubwa kubwa, amepita ma university, amemaliza form 4 ma university, ana doktora au ni dokta au ni nani au ni meneja. Lakini wengine waliyadhu billahi wamepatikana ni mtu amesoma amepindukia, lakini juzu ya amma haipati. Wengine wamepatikana, tukienda mahali sehemu kwenye tausia au nini, ukimpatia juzu na kwambia naangalia juzu amma, juzu nyingine sizipati. Na ukumbuke juzu amma hatuanza amma, atakusoma kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu falaq na kul huwallahu ahad. Namna watu walivyokuwa Qur'ani hawaipati na Qur'ani hawaijui. Zamani lao imamu atakosa au atakosea au ataghafilika katika aya, basi wenye kumjibu ni msikiti mzima, kila mtu aijue ile Qur'ani. Lakini leo aiza imamu akakosea mahali, wenye kumjibu hakuna, ikawa ni mtu mmoja, na yule mtu mmoja akiwa hakuja au yuko mbali, basi yule imamu awache lile lile kosa lake au aende na kosa lake hivyo hivyo, kwa sababu Qur'ani leo imepotea na Qur'ani leo imekosekana kabisa. Na hizi ni katika miongoni mwa alama za kiyama, ni hijrani al-Qur'an, ni iradhu an dhikri, ni kupatia mgongo. Na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuwahimiza ndugu zetu tushike Qur'ani ndani ya majumba yetu, wake zetu, watoto wetu. Ikiwa hatuwezi kuwafuata wale waliotangulia nyuma, basi ingawa kila siku usikose juzu moja, kazana ung'ang'ane wewe mtana kutwa na usiku wake, kila siku upate juzu juzu juzu. Ingawa Ramadhani ikimalizika, wewe umemaliza mswahafu mzima. Huwezi kusoma peke yako, ikiwa ni kikao kilichoitwa hizbi, muwe masoma soma mkishikana kila siku kama baada alfajri, tuishike Qur'ani na tuifuate Qur'ani, twende na muongozo wa Qur'ani, tuirudishe Qur'ani ndani ya majumba yetu, tuirudishe Qur'ani kwenye maduka yetu, turudishe Qur'ani kwenye barabara zetu, turudishe Qur'ani katika magari yetu, tuiweke Qur'ani ndani ya roho na nyoyo za watoto wetu wanaoinukia, wainukie wawe ni watoto wa Qur'ani, wasomaji Qur'ani na ni wenye kushikamana na Qur'ani. Ndiyo kitabu kikubwa kabisa tulichoatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo kimekosekana leo. Watoto kushika Qur'ani hakuna, na kushika watoto Qur'ani ni baba na mama washike Qur'ani, na watoto na wao watashika Qur'ani, watajua Qur'ani hata kabla hawajaenda vyuoni. Wakisikia baba na mama wanasoma Qur'ani, na wao watasoma Qur'ani kama hini. Mwenyezi Mungu atujalie katika ahlullahi, watu wa Mwenyezi Mungu. Sababu Mtume asema watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu na ni watu hasa wa Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani ndio madubatullahi, ndio meza ya chakula ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie na atuwezeshe na atufungulie juu ya watoto wetu kushikamana na Qur'ani na kusoma Qur'ani. Ramadhani tushike zaidi, na Ramadhani ikiondoka tusiwache Qur'ani, tuendelee nayo. Mtu bora ni yule Mtume aliyosema ni hili na tirhal, ni akifika mwisho anaanza safari upya, ukihitimisha waanza. Basi Mungu atujalie tusome na tuhitimishe Qur'ani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.